Kukaribisha basi kwenye matangazo haya ya moja kwa moja hapa ili uweze kushuhudia mtanange kati ya Mbeya City wakiwa wanacheza na timu ya Azam FC, na timu zote mbili ndo zinaingia sasa uwanjani. Jesse Erasmo, Rashid Zongo na Janet Balama atakuwa pale mezani. Mwamuzi wakati ni Rafael Ikambi. Kikosi cha Mbeya City hakuna mabadiliko makubwa sana isipokuwa tu anaonekana Absirim Chidiebele pamoja na Emmanuel Memba, moja kati ya maingizo mapya kwenye kikosi hiki cha Mbeya City.
Na kwa ishu ya Absalim Chidiebele nadhani ni kwa kuongeza kasi katika eneo la ushambuliaji.
Goalkeeper Aaron Kalambo, Baraza Kabalora akianza golini. Mbele kule leo ni Donald Ngoma, atakuwa na Andrews Mchimba ambao atakuwa akiongoza mashambulizi mara baada ya kukosekana kwa Idi Nado, Obrey Chirwa pamoja na Idi Shaban Chilunda, wote watatu wanakosekana kwenye kikosi hicho. Na wakati kamanda akiendelea kusalimiana na technical bench mbalimbali kikosi kile kabla baadaye kuondoka na kurejea tena Mbeya City. Kwa ni watu ambao wanafahamiana vyema. Kamisa wa mchezo ameona taa na yeye asiwe mbali, Rashid Luena. Amri Saidi kocha wa Mbeya City, ni Aristica Cioaba kocha mkuu wa timu ya Azam FC. Na mkabumbu ndo limeanza dakika 45 za mwanzoni, Mbeya City wakicheza na Azam FC uwanja wa Samora mkoani Iringa. Kama hujawajua vizuri walovaa rangi ya zambarau, hao ni vijana wa Mbeya City. Mimi ni Pasco Kabombe, niko hapa na Farhan Kihamu kwa dakika zote 90 ambao tutakuwa tukikujuza. Mahundi. Mahundi jaribu shuti la mbali, Mahundi kwenda nje, ni goal kick. Ima Memba, Kenneth Kunambi, Memba, Ndunguli, mchezo wa ndivyo sivyo, napata free kick Mbeya City.
Kwa Ndunguli alikuwa anajaribu kusogea eneo la Azam FC kujaribu kutengeneza movements.
Pigwa ndefu ndani kule, Chidiebele! Chidiebele asubuhi asubuhi na mapema tu, Rastamani huyu anautumbukiza nyevuni. Moja kati ya maingizo mapya ya timu ya Mbeya City. Free kick moja tu aliipata Mbeya City, namalizia vizuri sana Chidiebele. Mbeya City wakitangulia, Azam wakiendelea kufanya subra.
Tazama ambavyo mpira umepigwa, mabeki wa Azam FC hawakufanya marking nzuri wakati wa Abdulsalim Chidiebele alikuwa katika eneo sahihi kwa wakati sahihi. Alicheza nyuma ya defense, unatazama alikuwa nyuma ya walinzi, alikaa katika eneo sahihi kwa wakati sahihi, na goalkeeper Raza Kabarola alikuwa hakuwa kwenye touchline, sikuona kama kulikuwa na uwezekano wa kuweza kucheza ule mpira.
Pokezwa ndefu ndani huku, ametoka goalkeeper, nafasi ile Andrew Simchimba kwenda nje, shuti lake lile. Moja nafasi nzuri sana ile ya kusawazisha, na goalkeeper alikuwa tayari ameshatoka, lakini mpira ule wa Simchimba unakwenda nje.
Aaron Karambo, ukitazama movement ilivyofanyika, Aaron Karambo aliwahi sana kutoka kufanya mawasiliano mazuri na mabeki wake wakati. Haikuwa sehemu sahihi kuweza kutoka katika eneo lile, mabeki walikuwa na uwezo
Rehani Kibingu, fenti ile anakataliwa, mambo hiyo si ya kucheza huku. Ametanguliziwa ile Mwasapili, anaitupukiza chini chini huku ndani, kona. Rehani tumbukiza moja kwa moja ndani kwa anaondosha Simchimba, anabadilisha upande huku kwa Kenny Kunambi, Emmanuel Memba, Memba goal kick.
kucheza nao 1-2 na kutengeneza hatari zaidi kuliko kujaribu kushoot katika eneo lile.
Kaa uzuri goalkeeper Aaron Kalambo. Amri Saidi akionekana kuwa na hasira kweli kweli, kama mtu kaambiwa maneno magumu magumu hivi.
Manuel Memba, Kibingu Rehani amechota ule mgulo baki chini. Walipata free kick mitaa kama na hii ambao walipatia goli lao la kwanza.
Naam, katika maeneo kama hayo, na ukijaribu kutazama mchezaji wa Azam FC alilazimisha,
Peter Mapunda na upaiza juu, vipimo viko sahihi. Kosa pili, Rehani Kibingu. Rehani anaichopu ndani huku, gonga kichwa kile Chidiebele, lakini wakati huu ni chepesi kwa goalkeeper Razak Abalora. Chidiebele anaiweka ndani kule, wakimbizana nayo. Peter Mapunda anaitumbukiza ndani kule, kaa uzuri anaunyaka goalkeeper Razak Abalora.
ni kitu ambacho kinawafanya Mbeya City wawepo katika lango lao kwa muda mrefu. Ukijaribu kutazama katika eneo la kiungo, Masud Abdallah akicheza na Bryson Raphael, Salumu Abubakar akiwa anacheza eneo la juu zaidi. Hii inaifanya Azam FC vijana hawa experience yao inaona inanipa shaka kidogo, tofauti na wachezaji wa Mbeya City ambao waliopo katika eneo la kiungo. Naonekana kabisa eneo la kiungo wamelitawala sana Mbeya City.
Kutana na kigingi kile, na hii ndio kona ambayo ilikuwa kama inataka kwenda yenyewe ile.
Aaron Karambo alifanya save nzuri.
Akaiona maana la sivyo ile ilikuwa inataka kuitumbukia yenyewe, akafanya save moja ya maana, tolewa nje kwenda kugangwa zaidi. Faisal Mganga, Kauzuri Bruce Kangwa, Kenny Kunambi. 30 dakika hizo zimeondoka, Mbeya City goli moja, Azam bado ni 0. Shoboi amesukumwa ile dhahiri. Mapunda Memba, Mapunda anadhibitiwa Abdalla Masudi. Donald Ngoma, Donald Ngoma wekwa chini. Free kick wakipata Azam FC.
Kwa mikimbio ya Donald Ndomo Ngoma, Faisal Mganga alikuwa na ulazima wa kujaribu kutengeneza.
Yakubu Babatiza anapata faulo nyingine pale, amedondoshwa Bryson Raphael na wakati press piga yeye mwenyewe moja kwa moja.
Salim Chidiebele chukua mpira kwa nguvu sana.
Yakubu Babatiza shuti lake la pili na Babatiza ukuta. Mwamuzi anasema mpira uelekezo ya Azam.
Ni kama madhambi ambayo amefanya mchezaji wa Mbeya City. Mchezaji wa Azam FC alijaribu kuingia kuintercept kwenye njia na akaonesha kiwiko. Kwa hiyo ni kitu ambacho si uungwana kwenye mchezo wa soka, na mwamuzi ametafsiri sahihi sana.
Bryson Mahundi kaiweka ndani sasa kule, kimbilia kijana Andrew Simchimba. Simchimba kwenye boksi anageuka nayo, Simchimba piga nyavu za pembeni.
Unaona alivyokuwa anajaribu kutazama, ukimtazama vizuri ana dash eneo la kwanza, ana dash kwa mara ya pili ndani ya 18, inahitaji skills za hali ya juu sana. Alichokosea ni kipimo cha kutarget ule mpira, kutafuta eneo sahihi zaidi la kupiga, lakini dashing mara mbili mara tatu katika 18 ni utulivu wa hali ya juu sana.
Aaron Kalambo, Chidiebele, Peter Mapunda, Ima Memba achezwa ndivyo sivyo. Abdallah Masud
Mchezo umekuwa ni wa nguvu sana. Abdallah Masudi alikuwa anajaribu kuchukua mpira kwa nguvu sana kwa Emmanuel Memba, na nadhani kama mchezo huu wa leo matumizi yamekuwa makubwa sana ya nguvu kutokana na aina ya uwanja, wachezaji na namna ambavyo wanacheza.
Sonjo kaibetua ndani kule, kakuzuri golikipa Razak Abalora jaza ndani huku, Simchimba anarejesha tena, naondosha Ibrahim Ndunguli. Andrew Simchimba, Andrew kutana na kigingi kile wakati wa kupiga kwa chini, bwana mdogo Andrew Simchimba
Kati anajaribu kupiga Peter Mapunda yule alienda kuingilia ile flow ya movement yake, na naona kabisa amepata athari kidogo kwenye mguu wake wa kushoto.
kana pale Nasro Idrisa Faza pamoja na viongozi wengine Shani Viongozi kadha kadha wa Azam FC wakifuatilia kabumbu hili. Ukana ule Rehani Kibingu. Kibingu anapiga ndefu kwa kumtafuta Mapunda. Mapunda ndosha Bruce Kangwa. Sasa Kabalora akasema vipi hawa waangalii vizuri hawa. Mwasapili piga ndefu ndani kule, gonga kichwa kile kwenda nje. Haraka haraka Mahundi anaiongezea mwendo kule kwa Donald Ngoma, lakini anatoa nje Kenny Kunambi. Donald Ngoma. Na dakika 45 zimemalizika.
Wanakosa mchezaji ambaye atacheza na mabeki wa mwisho wa Mbeya City ambao siku ya leo wamecheza kwa uhuru mkubwa sana kwa sababu wanakosa na namba 9 ambaye
Takwimu kwa dakika 45, mashuti yalolenga lango, mipira iliyolenga lango ni 3-1 tu. Mimi ni Pascal Kabombe. Mapumziko, Mbeya City goli 1, Azam FC 0. Nani anapata alama tatu? Je, ni 1-1 au kibao kitageuka Mbeya City wataongeza magoli mengine mengi zaidi au watarejea Azam FC na kupata goli la kusawazisha na la ushindi? Vyote hivyo tunavisubiria ndani ya dakika 45. Mimi ni Pasco Everest Kabombe under 20 wa kudumu, nikiwa tayari hapa kuweza kukujuza kwa dakika nyingine zilizosalia. Niko na Farhani Kihamu kwa ajili ya kuweza kuangalia na kukuhadithi kile ambacho kinaendelea uwanjani. Jodi kwenda nje, ameingia touch yake ya kwanza tu, goal kick. Nawekwa chini Masudi Abdalla, apita Mapunda,
Peter Mapunda alienda kumchezea vibaya Masud Abdallah,
hama hama. Roland Msonjo amesukuma ile Richard Jodi, anaonekana kusukuma kijana Faisal Mganga. Shoboy Kangwa, Salamu Bakar Shoboy tumbukiza majalo moja maridadi ndani kule, kauzuri golikipa Aaron Kalambo kwenye boksi sasa. Andrew, watu wawili wale, toa chini huku kwa Neva Tigere. Neva, mwamuzi ameacha kabumbu liendelee,
Ukijaribu kufikiria ni namna ambavyo Never Tegere ile ni clear foul ambayo naam aliondolewa stand na Hassan Mwasapili.
aliondolewa stand.
Nafikiri mwamuzi akutazama vizuri.
Richard Jodi, Jodi bao, Jodi
Jodi aliucontrol mpira vizuri sana katikati ya mabeki wawili, lakini njia sahihi kwa maamuzi sahihi sana aliyachukua kwa sababu tayari Mbeya City walikuwa wengi ndani ya boksi. Aliwaambaa vizuri, alijaribu kushoot lakini alichokosea ni kwamba mpira ulienda kwa kasi sana, namna ambavyo alipiga ule mpira.
Kule Selemani Mangoma kaitanguliza kule kwa Chidi Ebele kwenye boksi sasa. Chidi bado, mwamuzi anasema Chidi Ebele ndo amecheza foul.
Salim Chidebele anaisumbua sana safu ya ulinzi ya Azam kutokana na height za urefu unafanana, matumizi makubwa sana ya nguvu kati ya Yakub Mohamed na Salim
Rehani Kibingu, Selemani Ibrahim
Chidebele pale. Namna ambavyo mchezaji wa Mbeya City alivyoingia, lakini beki
ingizwa ndani kule na kwenda nje,
kama hapo Andrews Mchimba ni katika nafasi ambayo alikuwepo. Jodi anafanya kazi nzuri sana kuwatengenezea wenzake nafasi, lakini Andrews Mchimba wakati ameingia ndani ya 18 alichelewa kidogo sana.
anaingia Midofin Kelvin Hamdun kuchukua nafasi ya Andrews Mchimba. Bruce Kangwa rejeshewa tena Bruce, tumbukiza ndefu ndani kule kwa lango la timu ambaye cheza goalkeeper Aaron Gonga Yakubu kwenda nje, goal kick. Kipa yuko chini kishika kifua chake.
Kwa ni kona ile ambapo Alijaribu kuingilia mchezo goalkeeper kwa sababu ni eneo lake la kujidai, ndipo ambapo alipata majeraha wakati anaenda kucheza ule mpira kwenye kichwa cha mchezaji wa Azam FC.
Masud Abdallah, Manuel Memba ambao alinyanyua daruga lako hilo. Maidofin na anakwenda kumnyanyua, anaambia mwache tu.
Kati Fini anaenda kuchukua mpira kwenye Emmanuel Memba, alikuwa ameonyesha ile meno ya kiatu chake.
Rehani Kibingu na Mwasapili. Kibingu anaipiga moja kwa moja kuichinjia ndani kule, inamtoka golikipa bado anauwahi, anaukamata Razak Balora. Joshua Boy katikati ya watu wawili. Amewekewa tena 1-2. Tumbukiza ndani kule kumtafuta Richard Jodi. Offside. Nalalamika kweli kweli Aristica Siaba. Neva Tigere. Weka mbele tena kule kwa Bruce Kangwa. Bruce ingiza ndani huku. Mahundi Joseph anaamua kurejesha nyuma huku. Joshua Boy ingiza chini chini huku. Jodi. Weka nzuri sana ile kwa dogo Kevin. Kelvin Midofin tumbukiza ndani huku. Anaondosha Mganga. Bruce Kangwa na Rehani Kibingu. Rehani kaupata. Kibingu anazidiwa maarifa. Free kick anapiga Azam.
Bruce Kangwa alikuwa imara sana kumzuia Rehani Kibingu asiweze kuingia ndani ya 18, na kama unatazama vizuri matumizi
Na pasi ile kwa Azam. Jodi! Usiku kabisa. Kuku akiwa tayari wanarejea bandani. Richard Jodi anaisawazishia Azam FC. Jahazi linaonekana kutota sasa limekauka ghafla binivu kutokana na jua kali lile la mchana. Na kwa dakika chache zilizobaki bado hakuna mwenye uhakika wa kuondoka na alama tatu. Walau moja moja alama kila mmoja ana uhakika nayo. Richard Jodi anafanya mambo yake hapa. Dakika chache alizoingizwa zimetosha kumpatia goli. Hii Mbeya City watajilaumu wenyewe kushindwa kulinda goli lao dakika za mwishoni kabisa.
Naam, hii lazima Mbeya City iwagharimu kwa sababu bado plan yao walikuwa wanaendelea nayo. Mpango ni kwamba waendelee kushambulia, lakini Azam wana uimara, ni mmoja kati ya timu ambayo ina kikosi bora. Wametumia nafasi chache, uzembe wa beki wa Mbeya City, lakini ubora pia uimara mkubwa sana wa Jodi ambaye ameweza kuitumia nafasi hiyo. Kwa credit kubwa kwa wachezaji wa Azam waliotengeneza, waliotumia udhaifu ambao Mbeya City walikuwa nao, nao wakaconvert na kupata bao ambalo mpaka hivi sasa ni 1-1.
Ndosha Dani Amoa, Ndunguli Ibrahim, Mangoma Selemani, ndani kwa Emmanuel Memba, ndani kwa Kibingu Rehani. Mpira umegoma pale kwenye matope. Dakika 90 zimemalizika. Goli 1-1, alama 1-1 wanagawana sawa sawa na idadi ya magoli yao. Azam wakisawazisha mwishoni kabisa.
Bado hatua ni ngumu sana kwa Mbeya City ambao siku ya leo wameshindwa kuondoka na ushindi, na hii inaendelea kuonesha kwamba wana hali ngumu zaidi katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara.
Mwenyeji Mbeya City akichukua pointi moja na wali kwa wao kwa maana ya Azam FC na wao wakichukua pointi moja kwa sare ya bao 1-1. Nikianza na waliotangulia kufunga goli, huyu ni Chidiebere, wengi mnamfahamu, ameitumikia sana soka la Tanzania. Chidiebere, hongera sana.
Asante sana.
Unajisikiaje leo ni mechi ya kwanza na umesajiliwa katika dirisha dogo na unapachika goli?
Mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu ya nini? Mechi ya kwanza yangu ya leo ya Vodacom Tanzania, mimi nimejisikia furahi sana kwamba nimepata goli kwa timu kubwa kama Simba, Azam Football Club.
Unadhani mbio hizi zitaendelea au imekuwa ni bahati kwa mchezo wa leo?
So bahati, mimi niko vizuri, niko vizuri sana, niko vizuri. Kama umeona uwanja so rafiki yetu. Tunacheza kwa akili kwa kila kitu. Mimi naamini kwamba mechi ya leo maendeleo atakuwepo kama hivi vile vile.
Goli ya kwanza nimeshaanza. Asante.
Shukrani sana. Nizungumze na kocha msaidizi Juma Kijuso. Vipi? Naona sura imebadilika sana, ni kwa ajili ya matokeo?
Hapana, mchezo dakika 90, yani tumewahi kupata goli mapema, wao nao wamepata nafasi wameweza kusawazisha, lakini nafikiri vijana wangu wamefanya kazi vizuri sana.
Unadhani wapi mmekwama goli na kuja kusawazishwa dakika za lala salama?
Mistake tumefanya, wao wameitumia. Kwa hiyo yani nafikiri tutaenda nyuma tutarekebisha hicho ambacho tumekifanya leo.
Poleni na kila la heri.
Asanteni sana.
Haya, ni mgeukie nahodha wa kikosi hiki Sure Boy Salma Bakari. Imekuwaje mpaka kuja kusawazisha dakika za lala salama?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata draw kutokana na hali ya uwanja. Uwanja ulikuwa mbovu. Mbeya City tumepata nafasi moja ili wameweza kutumia. Tumeenda mapumziko, mwalimu katupa maelekezo, tumeweza kusawazisha. Tumshukuru Mungu. Uwanja nao umechangia kwa kiasi kikubwa, sio kucheza vibaya.
Mnaelekea sasa nyumbani kwa kusubiria Tanzania Prisons. Mchezo unauonaje huu?
Mechi ngumu, Tanzania Prison wanakuwa mara nyingi wagumu tukicheza nao. Kwa hiyo tunajiandaa kwenda kupata pointi 3.
Kila la heri bwana. Haya. Tumesikia wote ambao walikuwa wakicheza dakika 90 katika uwanja huu wa Samora, mwenyeji akiwa ni Mbeya City akiwakaribisha timu ya Azam FC, wote wakigawana pointi moja kwa sare ya bao 1-1, goli la kwanza likianza kufungwa na Chidiebere wa timu ya Mbeya City na baadaye Azam dakika za salama kuja kusawazisha bao hilo. Kutoka katika uwanja huu wa Samora, sisi hatuna la ziada, basi nimrudishe kwake Pasco Kabombe under 20 aweze kuhitimisha matangazo yetu.
Ilipigwa moja kwa moja na goalkeeper, ikaenda mbele kule, beki akapiga kichwa, lakini katika papatu papatu ile ikakutana na mtu mmoja anaitwa Richard Jodi Dala Ela, akawarejesha Azam mchezoni dakika za usiku kabisa jioni, kuku amesharejea bandani. Kipa alikuwa afanye nini tena? Alitishika moja tu akakaa chini, na Jodi akaonyesha kwa nini aliingizwa yeye kipindi cha pili. Hizi ni takwimu kwa dakika zote 90 uwanja wa Samora hapa mkoani Iringa, kabumbu likimalizika, kila timu ikija na kuondoka na alama yake moja. Na Mbeya City wameondoka na alama moja, Azam moja, nyingine ilobaki imerudi bodi ya ligi. Mwenzangu hapa alikuwa ni Farhan Kihamu, mimi ni Pascal Kabombe. Dakika 90 zikimalizika, Mbeya City goli 1, Azam FC goli 1.